Bado tunatafuta ukweli kuhusiana na penzi la Rayvanny na mama watoto wake Fahyma, huku tukijiuliza maswali mengi na wambea wa Instagram bado wanajaribu kutafuta ukweli kuhusiana na issue hiyo. Wapo ambao wanasema kwamba Rayvanny na mama watoto wake Fahyma wameachana, lakini wengine wanasema kwamba ile ni kiki tu, lakini huku ikidaiwa kwamba sababu ya Rayvanny na mpenzi wake Fahyma kuachana ni kuhusiana na video ambayo Rayvanny ameweza kuiachia wiki iliyopita, na ikielezwa kwamba nyimbo hiyo video vixen ambaye ametumika kwenye video hiyo ni kwamba sasa hivi Rayvanny ndo mtu ambaye anatoka naye, huku Rayvanny na mpenzi wake wa zamani ama mama watoto wake wakiwa wako kwenye maelewano ambayo sio mazuri. Inasemekana kwamba Rayvanny na mpenzi wake Fahyma sasa hivi sio watu wale ambao kupigiana simu kuulizana labda mtoto anaendeleaje, lakini pia walikuwa wanakaa pamoja, ila sasa hivi inasemekana kwamba mke wa Rayvanny ama mpenzi wa Rayvanny huyu Fahyma ameondoka pale kwa Rayvanny na ameweza kwenda kwa mama yake. Sasa kumekuwa na maswali mengi kwamba watu walitegemea kwamba wawili hawa labda watafunga ndoa, lakini sasa hivi kumekuwa na changamoto hizo ambazo zinatajwa kuwepo. Sasa video vixen ambaye inasemekana ndo chanzo cha penzi hili kuyumba kama hivi ambavyo sasa hivi limekuwa likiyumba. Sasa video vixen huyu amekuwa amefunguka vitu vingi sana. Kila interview ambayo ameweza kufanya anakataa kabisa na kukanusha kuhusiana na issue hiyo, kusema kwamba yeye na Rayvanny hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea, lakini huku watu wakisema kwamba wawili hao kuna kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu video vixen huyu amefanya kazi na wasanii mbalimbali akiwemo Mbosso na watu wengine kama Lavalava kutoka pale WCB, lakini wengi tu ambao toka tofauti na pale WCB. Sasa imekuwaje kwamba Rayvanny ameweza kufanya naye kazi, lakini kazi ya Rayvanny imekuwa too much, yani ameweza kufanya naye video lakini picha ambazo zimeweza kupostiwa ukiachana na picha tu, lakini pia jinsi ambavyo bimdada huyo akiwa amekuwa akimposti sana Rayvanny, lakini pia Rayvanny amekuwa akimposti sana bimdada huyo baada tu ya nyimbo hiyo kuachiwa, huku watu wakijiuliza maswali mengi kwamba je, kwamba Rayvanny na bimdada huyu wamekuwa kwenye mahusiano kama hivi ambavyo wanasema watu ama vipi? Lakini kwa upande wao wote hawajaamua kufunguka kuhusiana na issue hiyo, lakini watu wanaamini kwamba kitu chochote ambacho kinasemekana ama kinazungumziwa na watu wengi yaweza kuwa kipo. Sasa watu wanaamini kwamba Rayvanny na bimdada huyu ambaye anafahamika kwa jina la Nana ndo ambaye ni video queen wa nyimbo ya I Love You ambayo ni nyimbo ya Rayvanny ambayo ameweza kutoa wiki chache ambazo zimepita. Sasa usiku wa jana Rayvanny ameweza kuachia nyimbo ambayo inafahamika kwa jina la Naogopa. Sasa watu wanajiuliza kwamba Rayvanny anaogopa nini? Lakini moja ya mstari ambao ameweza nyimbo hiyo ameonekana Rayvanny kwenye video yake akiwa analia na watu wametafsiri tofauti sana, labda Rayvanny amepanic ama Rayvanny ameamua kurusha jiwe gizani, kwa sababu hiki ambacho sasa hivi kimekuwa kikizungumzwa na watu wengi kimekuwa ni gumzo sana. Na moja ya mstari ambao ameweza kuimba anasema kwamba nilikuamini na kuniahidi vitu vingi, vitu kama hivyo. Sasa watu wakajaribu kuzoom na kuangalia nini ambacho kiko mbali ama ni kitu gani ambacho Rayvanny alikuwa amejaribu kutaka kukielezea hapo. Ameamini watu wamejaribu kushusha comment zao. Moja comment ya shabiki amesema kwamba Rayvanny bado unampenda Fahyma, lakini Fahyma pia anakupenda, lakini sasa hivi mnatuletea tu mapicha picha. Sasa mimi naamini kwa huyu ambaye ameweza kucomment hapa, inawezekana kweli kwa hiki ambacho ameweza kukizungumza. Kwa sababu gani? Kwamba Rayvanny na Fahyma takriban miaka 5 sasa hivi wako kwenye mahusiano, lakini pia kwa nini hawajaweka wazi kwamba kweli wameachana ili mashabiki mbalimbali waweze kujua kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kama watu wamejaribu kuficha wakati kama kweli hizi taarifa ni za kweli, lakini wameamua kuficha, hii inaonyesha kabisa kwamba bado wanapendana, lakini kutoelewana ndo chanzo ambacho kinafanya labda wasiweke wazi ama wasiweke karibu, na inategemea inasababisha kwamba wawili hao labda muda wote wanaweza karudiana. Lakini watu wanaamini kwamba Rayvanny sasa hivi aweza kuingia kwenye mapenzi na binti huyu Ambaye inasemekana kwamba anaishi hapa hapa Tanzania, lakini pia bimdada huyo ni mrembo kuliko Fahyma, jinsi ambavyo watu wanasema. Lakini pia watu wanajaribu kusema vitu vingi vingi, kusema kwamba chanzo cha kuachana Rayvanny na Fahyma kwamba Fahyma anataka vitu vikubwa, vitu vya pesa, lakini Rayvanny hataki mwanamke ambaye anataka vitu vikubwa sana, lakini amepata mtu ambaye anafanana naye ambaye ni huyu Video Vixen ambaye ameweza kufanya naye nyimbo ya I Love You. Na huku akisema kwamba Rayvanny muda mrefu tu alikuwa anatamani kuachana na Fahyma, lakini alikuwa ana jinsi ambavyo anaweza kumkataa. Lakini watu wengi wanaamini kwamba Rayvanny na Fahyma hawajaachana. Kwa hiyo kumekuwa na makundi mbalimbali, au wanaamini kwamba Rayvanny na Fahyma wameachana, lakini wengine wanaamini kwamba kiki, wengine wakiamini kwamba watu hawa hawawezi kuachana kabisa. Kwa hiyo kwa upande wako pia utaniachia comment kwenye comment section utuambie kwamba je, unahisi kwamba Rayvanny na Fahyma wameachana kweli? Maana hata juzi Fahyma aliweza kuongea na waandishi wa habari, lakini hajajibu kuhusiana na issue, akisema kwamba ipo siku atazungumzia A to Z kuhusiana na issue hiyo, na watu tunasubiri tuone Rayvanny na Fahyma kwamba wamerudiana, lakini watuambie ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea, kwa sababu sasa hivi wanajaribu kutuficha ficha, na huku watu wakisema kwamba wawili hao wamekuwa na ugomvi wa muda mrefu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ana taarifa kamili kuhusiana na issue hiyo, lakini kwa upande wako pia utatuachia comment kwenye comment section, lakini endelea kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa kwanza kupata taarifa zetu.